Aidha, Kamanda Saadi amesema kutokana na mafunzo walioyapata ni budi vijana hao wa skauti kuyatumia katika kudhibiti matendo maovu ikiwemo yale ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Sheria zetu za procedure ya ukamataji wa wahalifu, sio polisi tu anakamata, raia ana nafasi kubwa ya kukamata. Sasa nyinyi uraia wenu ni ujeshi ujeshi. Sasa ni kusema kwamba ni lazima kwamba ikiwa mhalifu yuko popote, unajua kama fulani huyu alibaka, basi wewe jukumu lako kushirikiana pale mkamdhibiti yule mhalifu, mkampeleka kituo cha polisi cha karibu.
Kwa upande wake, kamishna wa skauti Tanzania kanda ya Pemba, Zuberi Idi Hamisi, amesema katika mafunzo hayo vijana hao wamejengwa kwa wazalendo wa nchi yao.
Kwa kuwa tunawalea kizalendo, kizalendo nchi yetu kama tulivyo tumeifahamia, na sisi ndio viongozi wao, tuwape taaluma hiyo ili kuona kwamba ni taifa la kesho.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Juma Masudi Mohamed amesema mafunzo hayo yataongeza uelewa na ufanisi, kwani vijana wengi hufanya shughuli za skauti kimazoea, huku msoma risala Mohamed Hatufaki amesema wanakabiliwa na changamoto ya ajira.
Tumejifunza mafunzo ya jinsi ya kuendesha shughuli za skauti mashuleni. Tumejifunza taratibu nzima za skauti ni kitu gani, kwa sababu moja ya changamoto ya chama ni vijana wengi kuendesha shughuli za skauti kwa mazoea. Kwa hiyo tumejitahidi kuwaonyesha mtaala wao wanaopaswa kwenda kuusimamia. Wamefanya mafunzo ya kizalendo na wamefanya mafunzo ya ukakamavu.
Kwani wapo wenye sifa, ila bado hakuna hata mmoja aliyepata hadi kufikia sasa hivi. Hivyo tunaomba kuangaliwa kwa jicho la huruma kuhusiana na hali hii.
Jumla ya vijana 60 kutoka wilaya ya Wete na Micheweni wameshiriki katika mafunzo hayo. Ni Masanja Mabula.